Na hukuamrishwa au hamukuamrishwa isipokuwa kumwabudu Allah, lakini kwa ikhlas, kwa kutaraji malipo kwake. Ikhlas ni nguzo tegemezi katika amali zetu. Tunamwomba Allah atukinge na riaa, kwa sababu anayefanya amali ili watu waone fakad ashraka, amemshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ria inaweza ikakupitia hata usijue, ria ikakupitia usihisi, kwa sababu ria inavyopita katika matendo yetu ni kama damu inavyopita katika mishipa yetu. Damu ikipita katika mishipa huwezi kugundua. Watu wa kale, sahaba ridwanu alaihim ajmaina, tabiina, ilikuwa mtu yupo ndani anasoma kitabu cha Allah, lakini kakaa na milaya, kakaa na shuka pembeni, bismillahir rahmanir rahim, alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir kalla, hivyo ukibisha tu hodi hodi, jamani, anafunika lile shuka ili usimjue alikifanya nini. Lakini leo tunasoma kujionyesha, tunatoa mawaidha kujionyesha, lakini amali ikifanywa kwa ikhlas, basi inamuhifadhi na kila mabalaa na kila maovu aliyotenda amali yake kwa ikhlas. Na ikhlas hawezi kuiharibu hata jini wala shetani, kwa sababu hata malaika hawaioni ikhlas ya mtu, anaiona Allah. Tunashangaa leo kwa upande mwingine, kuna watu wanaona ikhlasi za watu na wanaona ria za watu. Mtu anaweza akafanya jambo zuri tu, lakini akasema huyu anafanya ria. Umejuaje we? Na haya ni mambo ndani ya moyo wa mtu. Ijtanibu kathiran min adh-dhann. Mtu anaweza akafanya jambo, mwingine akarukia yule mtu wa ria, mtu wa sifa, ukawa unatuhumu, unaingia katika makosa. Unajuaje amefanya ria? Unajuaje amejionyesha? Haya mambo anayajua Mwenyezi Mungu peke yake, na haya ni makosa. Na Waislamu wengi leo wanaishi katika dhana, wanamdhania yote vibaya, hawatojali umri wake, cheo chake alichokuwa nacho, dini aliyokuwa naye, ni kudamaa, ni mtu ametangulia katika dini, basi wanaweza wakamshambulia kwamba hana ikhlas, na wakati malaika hakuoni kama una ikhlas, shetani haoni ikhlas. Lakini sisi leo tunajua Sheikh Othman ana ikhlas au ana ria. Sijui elimu hii tunapataje, sijui tunashushiwa wahai, bali tumevuka mipaka mpaka husema yule mtu ni munafiq. Munafiki ni jina baya. Innal munafiqun, hakika ya wanafiq watakuwa chini kabisa katika moto. Na wanafiq, Abu Jahali alayhi laana aliona afadhali afe kafiri kuliko kuwa munafiq kama Abdullah bin Ubay bin Salul, kwa sababu munafiq moto wake ni mkubwa kuliko kafiri. Kwa hiyo akaona asisilimu bure kuliko akasilimu kwa uongo akawa munafiq. Leo Muislamu huogopi wewe, unampachika shekhe unafiq kwenye comment yako, na haya yote yanaandikwa. Kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun.
Wa inna alaikum lahafidhin, mnaandikiwa madhambi. Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenye hakuwajua wanafiq mpaka Mola wake ambainishie, huyu bwana hadha munafiqun wa hadhihi munafiqatun, mpaka Mwenyezi Mungu ampambanishie. Lakini leo wallahi shekhe fulani ni mnafiq, maneno mabaya, matusi haya, usimpachike mtu mnafiq, itakuwa makosa makubwa. Na sio munafiq, tukavuka zaidi ya unafiq tukatoana katika dini fulani, fahuwa mushrikun, mtu fulani ni mshirikina. Ukimwita mtu mushrikun, basi manake fahuwa kafirun. Na Mtume kishasema man qala li akhihi ya kafir, atakayemwita mwenziwe kafiri, faqad baa ahaduhuma, lazima kati ya wao wawili mmoja wao ataingia kwenye ukafiri. Kama umemkufurisha, umemfanyia takfira kwa haki, basi atakuwa kafiri. Lakini kama ni dhana zako na mwenzio hayuko hivyo, umemtuhumu katika dini, basi wewe unakuwa kafiri, umejitoa katika Uislamu. Kwa hiyo kuna mambo tunachukulia simple, lakini asubuhi na jioni tunatoka katika dini. Kuna watu nafsi zetu zimetundikwa, dini zetu zimetundikwa. Kuna wengine wataziuza, wengine watazikomboa. Mtu yusbih mu'minan wa yumsi kafira, anaamka asubuhi alikuwa Muislamu mwenzetu, mpaka hii isha ni kafiri tena, na kifa atakwenda motoni. Kwa hiyo kupitia mambo kama haya itakiwa tunasihiane sisi, tujue sisi hatuko huru kusema tunayoyataka kwa utashi wetu. Sayyidina Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu anasema, innakum lata'maluna a'mala hiya a'daqu fi ayunikum min ash-sha'r wa kunna na'udduhu ala ahdi rasulillahi min al-mubiqat ay min al-muhlikat. Sayyidina Anas anasema wenzetu nyie mnafanya mambo mengi makubwa na mnayaona ni madogo tu, kama udogo wa wembamba wa unywele, mnafanya wala tubali wala ujali. Nitasema ninachotaka, nitafanya ninachotaka. Lakini sisi wenzenu hayo mambo mnayoyafanya tulipo tukihesabia zama za Mtume Muhammad, haya ni katika mubiqat, yenye kumwangamiza mtu, lakini mnafanya bila kimeme, mnafanya vitu kama hivi. Kwa hiyo tunanasihiana kwamba hatuko huru. Sayyidina Umar radhiallahu ta'ala anhu alionekana siku moja anatawadha, mgongo wake ukawa una alama alama, una alama mgongo wake. Akaulizwa, kwa nini Umar mgongo wako una alama hivi? Anasema basi kila ikifika usiku kuna mambo anafikiria anacheka, na kuna mambo anafikiria anamuhuzunisha, anatijitia bakora. Anasema zamani mimi nilivyokuwa katika jahilia sikuongoka, ilikuwa Mungu wangu tende. Tende, nimetengeneza sanamu la tende, ndo Mungu wa Umar. Nafunga safari nikiumwa njaa, nakata pua nakula, nakata sikio. Kwa hakika najicheka, nilikuwa mjinga sana, nilikuwa mtu dhalili kwa sababu ya kukosa dini, ndio maana nacheka. Lakini mengine yanasababisha mimi nilie mchana, pengine nimemkaripia mtu mchana, nimemfokea mtu, basi usiku najiadhibu mwenyewe. Hili kosa utakuja kuadhibiwa Umar. Yule mzee, ili neno ulompelekea si saizi yake, anajiadhibu. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu.
Jihesabieni wenyewe kabla hamjahesabiwa, na hakuna asiyojua madhambi yake. Nani asiyojua madhambi jamani? Bali linsanu ala nafsihi basira walau alqa ma'adhira. Kila nafsi inajijua. Ulichokifanya ukiwa peke yako unakijua, ulichokifanya uko mbele za watu pia unakijua. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo itakiwa turekebishe ili tuondoke kwa Mwenyezi Mungu tukiwa salama salimin. Amin, amina ya rabbal alamin. Ama leo nilikuwa nataka kidogo nimzungumzie Mtume sallallahu alaihi wasallama, lakini nizungumzie kidogo khutba nitakayoifanya kesho, nizungumze dam'i nisa, dam'i minadumu. Nataka zungumzie chozi, chozi tu. Na machozi, ukisema machozi, yako machozi ya sampuli nyingi sana. Kuna matone mawili usiyasahau. Kuna tone la damu lililotoka kwa ajili ya Allah, tone la damu lililotoka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Pengine umekatwa panga, umepasuka, umepigwa mkuki kwa ajili yake Allah. Lile tone kabla halijatua ardhini, unafutiwa madhambi yako yote. Ni tone ghali sana, tone la damu. Ndio maana shahidi akoshwi, afufuliwe na madamu yake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tone la pili zito mno, zito ni tone la chozi litakalodondoka min khashiyatillah, kwa sababu ya hofu yake Allah. Mwenyezi Mungu anatafuta machozi yanayomhusu yeye. Tone moja la chozi linazima mahandaki ya moto, linazima ghadhabu zake Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallama alilia katika vita vya Badri, itastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bialfin minal malaikati murdifin. Alilia mpaka lile shalali lake au kile kitambaa kinadondoka chini. Sayyidina Bakari anakiokota, Mtume analia, kinaenda chini, pameroa machozi. Sayyidina Bakari anambia Mtume, basi Mwenyezi Mungu kashakujibu kwa kilio hichi, ushajibiwa. Machozi ni kitu ghali sana. Nitakupa mfano fulani hivi. Nabii Allah Yunus kwa bahati mbaya aliwatoroka watu wake, lakini aliwaombea adhabu na wingu likawa jeusi kwamba adhabu inakuja hivi sasa. Wazee wa mji wakamtafuta Nabii Allah Yunus wapate kutubia. Akawa Yunus bin Matta alayhi salam haonekani. Wakasema tutafanya nini, tunaadhibika sasa hivi. Wakatafuta mbinu ya kutafuta mapipa wammiminie Mwenyezi Mungu lita za machozi. Wakasema hii adhabu ikija hivi sasa, kama kuna mdudu ardhini haitomwacha, kama kuna ndege angani hatuachwa na adhabu hii, kama kuna mnyama hatuachwa na adhabu hii. Falidhan, tunafuga sisi, basi yule kuku yule tutafute machozi yake. Namna gani? Chukueni vile vifaranga viwekeni pembeni na kuku akae pembeni. Wakishaanza kuliana tu, manake kuku atalia watoto wake, rahma ile, tieni nia kwamba haya machozi ya hisia ya kuku Mwenyezi Mungu tunakukabidhi. Pia mfuateni ng'ombe, yule ng'ombe mwenye mtoto yule, sawa bin sawia, mwekeni ndama mbali na ng'ombe. Bila shaka ndama atalia na ng'ombe atalia. Hebu tieni nia kwa Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, machozi haya ya mnyama. Mbuzi hivyo hivyo, Kondoo hivyo hivyo, punda, farasi, ngamia. Akasema hata watoto wadogo japo wamezaliwa leo, wakawizeni, msiwape manyozi, walie. Na we mama mlilie, msikitikie mwanao, tunataka machozi. Na watoto wadogo wadogo angalau muwafinye finye walie. Na sisi watu wazima tukaeni, wazee kwa vijana, wake waume, fi saidin wahida, tutafute uwanja mmoja mkubwa, tumlilie Allah kwa hisia, tumwambie ya Rabbi, inna nad'uka kama amartana, tunakuomba kama ulivyotuahidi, kama ulivyotuamrisha tukuombe, fastajib lana kama wa'adtana, tujibu kama ulivyotuahidi, innaka la tukhliful mi'ad, wewe huendi kinyume na promise zako na ahadi zako. Allahumma fa in kana la yarjuka illa muhsin, ikiwa hawatarajii kujibiwa dua ila waja wema peke yao, mitume peke yao, faman dha alladhi yarhamul mujrim, mwenye madhambi Mungu wake nani? Natadharrau ilaik, tumekuelekea, fala taruddanna khaibatain, usiturudishe mikono mitupu. Wakawa wanalia, walivyolia tu basi ile adhabu ikaondoka, na Nabii Yunus akapata misukosuko mpaka ya kumezwa na samaki. Allah anasimulia, wa inna Yunus lamina almursalin idha baqa ila alfulki almashhun fasahama fakana min almudhadhin. Misukosuko ikaenda kwake. Sasa nataka nikuambie kitu kimoja. Eti raia wa kawaida asopata wahai ameweza kumtia misukosuko nabii wake Allah, Nabii Allah Yunus. Allah sema wa inna Yunusa la minal mursalin katika suratu Safat. Yunus jamani, si mtu wa kawaida, ni mtume, anapata wahai, anazungumza na Mola wake, Jibril anakuja anaongea naye, lakini watu wake walimshinda kwa machozi. Machozi yalivyokuwa mengi, na historia inasema hakuna kijiji hata kimoja tulipeleka adhabu yetu ikarudi, haijawahi kutokea. Watu wa Nabii Saleh walivyoombewa adhabu waliangamizwa, watu wa Nabii Nuhu waliangamizwa, watu wa nabii fulani wote, kwa sababu hawakuleta machozi, walitakabbar. Lakini watu wa Nabii Allah Yunus walivyoonesha namna ya kutubu na kurudi, walikuwa wajanja. Fakashafna anhum aladhab wa rafa'na imanuhum, tukairufaisha imani yao, tukawaondoshia mtihani wa adhabu. Wako wapi kina Firauni? Wameangamizwa, hawakutoa machozi. Hao walitoa machozi. Kumbe machozi ni jambo kubwa, ni kulete siku ya mahshar, siku nzito. Alqari'atu malqari'a wama adraka malqari'a yauma yakunu nnasu kalfarashi lmabthuth. Kumbe watu watakuwa kama panzi walotawanywa. Watakunu aljibal kal'ihni almanfush, hii milima hii itakuwa kama ile pamba iliyotolewa mbegu inapepesuka. Vitu vizito vizito vimetajwa siku ya Kiyama, na amma karib inakuja siku ya Kiyama, tutaiona siku ya Kiyama. Ni siku mzito, ni yaumun tawilun, siku ndefu, ina vituko, hadith wala haraj. Lakini siku kama hiyo jua litashushwa karibia dhiraa 70. Ardhi haitakuwa hii, itakuwa ardhi ya chuma ya shaba. Ubongo utatokea masikioni, wenye mimba watazaa kwa muda huo huo. Idha samaa nshaqqat wa adhnat lirabbiha wa huqqat. Mambo mazito mazito yametajwa. Yauma natwi samaa, siku hii mbingu na ugumu wake tutakapoikunja kama ukurasa wa kitabu. Lakini Mtume akasema siku hiyo kuna watu wa sampuli 7, wao hawatopata joto wala shida kwa siku ya Kiyama. Sab'atun, watu wa aina 7, yudhilluhumullah, Mwenyezi Mungu atafunika na kivuli cha arshi yake, yauma la dhilla illa dhillu, siku hiyo hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake Allah. Tuache watu wote hao. Mtu mmoja akasema ni mtu ambaye amekaa pahala khalian Peke yake akakumbuka madhambi yake, akaona ukubwa wa Mwenyezi Mungu, fafadhat ainahu min ad-dam'i. Kakaa tu peke yake Bilali pale kasa, wallahi nishamwasi Mola wangu na bila shaka nitakutana naye, kuna hesabu, kuna siratu, kuna kaburi, la haula. Shekhe, unalia nini? Niacheni, napata presha, madhambi, nimemwasi Allah. Basi kaka, usi hapana, inna batsha rabbika la shadid. Mwenyezi Mungu ni mkali, Mwenyezi Mungu ana haula, ana makri. Akalia. Hili wallahi si dogo. Mtume anasema huyu kutoa yale machozi ni ghali, machozi yale. Sasa haya machozi atapata kivuli, hatoteseka siku ya Kiyama. Na wakati siku ya Kiyama tuko front line, tunasubiri shifa na dua ya Mtume Muhammad. Sasa wewe kabla hata ya dua hii tayari kwa machozi haya. Sasa nikupeleke sehemu nyingine, ole wako sasa ushushe tone la damu la mtu au ushushe tone la chozi la mtu, umekwisha. Yani kama ushawahi kumliza mtu tena biadna sababu, kwa sababu ndogo tu, umekwisha. Tone moja la damu au tone moja la chozi linaweza likakugharimu maisha yako yote, ukaharibu dunia yako na akhera yako, hasa pale unapomdondomsha mamako mzazi machozi bila ya haki, hasa babako mpaka analia, nyie watoto mtaka mnifanye nini mimi? Angalia, kuna watoto fulani baba yao aliongeza mke wa pili. Baada ya kuongeza mke wa pili, maisha yakawa si mazuri pale nyumbani, kazi zake zimefeli, sema mtihani gani huu? Basi mpaka ile kula tabu, anaenda mbio. Watoto wa mama mkubwa akamjia juu yule mzee, umeoa kwa starehe zako, hata kama umetuzaa unamtesa mama yetu, umuhudumii mama yetu, tamaa zako, pesa zote unapeleka kule. Na kati mzee kipindi hicho maskini kapata stroke, kapoza. Watoto wangu nimekusomesheni kwa mapenzi na ninakupendeni, kwa sababu mimi ndo nishakuwa baba, sitaki kukulilieni hali, lakini sina kitu. Basi mzee huyu alinikabili akawa analia analia, anasema wameniumiza sana nafsi, watoto niliowalea kwa mapenzi, wanaambia bora hata ufe una msaada sasa hivi. Nikamwambia mzee, ole wako, haya machozi unayoyadondosha kwa watoto ushawaharibu. Usitoe machozi, machozi ni ishara mbaya. Usikubali mkeo anakulilia lilia tu bila sababu. Umemtoa machozi dada yako, kaka yako, haya machozi anatafuta. Siku ya mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam, hajjatal wadaa, Mtume alikuwa anajua atakufa na alikuja kuaga pale Maka. Miongoni mwa kuaga kwake alionya juu ya matone haya, akasema inna dima'akum wa amwalakum haramun alaykum ila an talqauna rabbikum. Jamani, damu zenu na mali zenu ni haramu kuzimwaga hizi mpaka siku ya Kiyama mtakutana na Mola wenu. Ondoka duniani hujamwaga damu ya mtu, ondoka duniani hujamwaga chozi la mtu. Nashangaa sana tena, ninashangaa tena, vijana leo wa Kiislamu wanaushabihisha Uislamu na kuua ua tu na kumwaga damu tu. Ili ni kosa kubwa sana. Anayeua mtu mmoja fakaannama qatala nnasa jamia, atakayeua mtu mmoja tu hesabu yake ni sawa kaua watu wote ulimwengu mzima. Na Mwenyezi Mungu katika hadithi kudusi anasema, ama kuua baiti ni nyumba yangu mimi, anayeua amekuja kuivunja nyumba yangu. La taqtulu nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, usiue nafsi ambayo Mwenyezi Mungu kakataza ila kwa haki. Na umeua sana, umetoa mimba we dada, si mara moja si mara mbili, hizi zote ni dhulma. Umemtia binti mimba, ukamwona sasa Kwa hivi lilivyo, hii ni fedheha ndugu yangu, bora tutoe. Mtume asema fuzuhu dunya ahwanu min fuzuhi al-akhirah, aibu ya dunia ni ndogo kuliko aibu ya siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama utafedheheka kuliko hivyo. Umeua kinyemela nyemela. Tuache tone la damu, tudili na tone la chozi. Mtu akikulilia amekugharimu maisha yako. Hasa leo kuna viumbe tunawaliza bure bure, na si tunajua ni kazi yao kulia, kumbe viumbe hawa ni haramu mara alfu zaidi kuwadondosha machozi, na viumbe hawa ni wake zetu. Ukishamchukua mke tu, ile si ngoma ya kupiga ndugu yangu, yule si mtu wa kumsaliti ovyo ndugu yangu, yule si mtu wa kumpa maneno ya hovyo kwamba akilia atajua. Nikwambieni, maisha yetu yanafungamana sana na watu wa nyumbani. Miongoni mwa watu wanaolia kwa wingi duniani, wanawake. Machozi ni mengi sana. Kuna machozi ya furaha, kuna machozi ya huzuni. Wanawake wanalia machozi ya masikitiko, ya majonzi, ya huzuni kuliko machozi ya furaha. Wanawake wanalia muda mrefu sana kuliko wanaume. Mwanamke analia, ni mkeo, ni dada yako, ni mama yako, analia Januari mpaka Januari nyingine itakapofika mwakani. Dunia nzima hii imezungukwa na machozi ya wanawake. Chozi la mwanamke linaendelea kutoa machozi. Wanasema jitahidi usiwe miongoni mwa wenye kuwaliza wanawake. Na wanasema yoyote anayemdondosha mwanamke machozi, huyu ni muuaji. Narudia tena kipengele hichi, mtu yoyote anayemdondosha mke wake, dada yake, mama yake, shangazi yake machozi, huyu ni muuaji. Kama ushawahi kumliza mkeo, we muuaji, katili namba moja. Haya machozi yanakugharimu kwa kiasi kikubwa. Msisahau kuna wanaume wengi wanahangaika maisha, mwaka wa 30 anauza hapa, anakopa hapa, wamefungwa mikono, afadhali ya jana, kila siku anarudi nyuma. Wanaume wengi wana madeni makubwa makubwa. Wanaume wengi wana maradhi, hata wakichekiwa hawajulikani wanaumwa nini. Ana tezi dume, ana kensa, ana sijui nini, na haponi. Lakini kumbe vurugu zote nyuma kuna mwanamke anaelia. Wanawake wanalia kwa wingi sana, na wanaowaliza wanawake ni wanaume, na wanawake wanapitia madhila mengi, tabu nyingi, shida nyingi, na leo lazima tueleze. Kuna baadhi ya wanawake wanalia kwa sababu zamani alibakwa. Ilitokea kundi la wanaume likambaka, nusu wamuue kwa starehe zao na utashi wao, wanamtumia mwanamke vibaya. Jamii ya zamani ililaanika, iliitwa ya kijahilia kwa sababu ilimtweza mwanamke. Uislamu ulivyoingia mapema tu umekuja kudili na haki za mtoto wa kike. Ndugu yangu, kama mpaka leo na we ni katika watu wanaowatesa wanawake, ukijisikia unamwasha kofi, ukijisikia unampa talaka bila sababu, ukijisikia unamzini, si kumzini, unamfanyia na liwat. Wallahi Mungu atusamehe sana. Mabosi, mwanamke kaja kuomba kazi, basi ili apate kazi umzini mke wa mtu, ili umsaidie umzini, na ukimzini unamfanyia na kila uchafu unaotaka wewe, sasa ukaingia mikononi mwako. Hizi zote ni dhuluma kwa wanawake hizi. Hutaki, nenda zako, hapa si kwenu hapa. Mwanamke shurafa anakataa, lakini mwenye shida tena hukuuliza mara ngapi, antajua mwenyewe cha kufanya. Hakimu huko mahakamani, mwanamke wana kesi, ataka ndugu yake atoke, unamwambia ili atoke umzini, unamzini na humtoi ndugu yake. Fa anta dhalimun, mwanamke anatoa machozi.
Kwa hiyo kuna baadhi ya wanawake walibakwa zamani, amebakiziwa maumivu katika roho. Mara nyingine kabakwa na watu walioathirika na ukimwi. Mwanamke huyu anaendelea kutoa machozi jicho lake. Utamkuta mwanamke huyu kuna chozi lisilosimama. Utamkuta mwanamke akiangalia kulia, machozi yanatoka. Akikaa, machozi yanatoka. Ukimtizama tu hivi, we mbona unalia? Hapana, hata silii. Anakumbuka ubakaji. Akiona kundi la wanaume anapata stress, anaanza kulia, anakumbuka ubakaji wa zamani. Akipita sehemu akasikia nyimbo nzuri nzuri, unamkuta anakumbuka matatizo yake, analia mwanamke. Ni nani anayemtoa machozi mwanamke? Lakini pia kuna mwanamke, ndugu yangu, kaka yangu, ulimrubuni ukamdanganya kwamba utampenda, wewe ndo ndoto za maisha yake, ukamrubuni takuoa, the end ukaenda naye vichochoroni, ukamvua nguo zake, na pengine alijitunza, maskini ni msichana, na pengine ana hijabu zake, ana nikabu zake, ukamchojoa mavazi, ukampeleka lodge. Ulipompeleka lodge, ukafanya naye starehe, ukamtia na mimba. Baada ukiona ushafanya starehe zako, ushamtumia, ushamtoa usichana na mimba kabeba, na isitoshe ukamkataa mzima mzima. Akarudi nyumbani na mimba yake, akapigwa sana nyumbani peke yake. Maskini yuko shuleni, kafukuzwa shule, na bado umemkataa na ufedhuli. Hiyo mimba si yangu, kama ni yangu nipe nibebe mwenyewe. Huyu mtoto wa kike analia, anatoa machozi mengi. Akienda kliniki, mtoto wa kike anaenda kliniki peke yake, analia. Kadri tumbo lake linavyozidi kukua, unakuta mtoto wa kike anamwaga machozi mpaka siku anaingia leba kwenda kujifungua, sijui atafungua kawaida au atajifungua kwa operesheni, anatokwa na machozi mtoto wa kike. Mpaka baadaye analea mtoto single mother huyu bila ya baba, unakuta mwanamke anatoa machozi, hana future tena, anaanza kuuza vitumbua, maandazi. Piteni Rozana huko, unamkuta anauza miogo na kitoto mgongoni, na mara nyingine apati hata mtaji. Kipita sehemu za Ilala kule, unamkuta anaenda kuomba na watoto saa 5 za usiku, ana kitoto mgongoni. Chanzo ni wewe, umemtoa huyu mwanamke machozi. Haya machozi haya hayarudi nyuma. Kuna baadhi ya wanaume kaoa mke hawaelewani, wanaachana. Kaoa wa pili hawaelewani, wanaachana. Kashaoa wanawake 10 apate utulivu ndani ya ndoa. Unajua kwa nini? Mtaani kuna machozi ya binti alimrubuni yanamsindikiza. Sisi wanaume wengi hatufanikiwi, tuna machozi mengi sana ya watoto wa kike. Unajua, nikuambie, nisikudanganye, mwanamke unayemzini si kwamba ni mshenzi. Mshenzi wewe, kwa sababu protocol inasema mwanamke hawezi kukashifu nguo zake ila kwa mwanaume alompenda na kumwelewa. Umemhadaa, umemdanganya, umemwonyesha uibilisi, umemponza mtoto wa kike, akili yake haihimili vishindo vyako, umempeleka peleka. Mara nyingine mwanamke anafanyiwa uzinifu hata hajui kwa nini nimefanya hili jambo, alafu ukamkimbia, unamuumiza, ukamchanganya na rafiki yake, ukamchanganya na dada yake. Hawa wanawake wanatoa machozi na hana cha kufanya tena, hana cha kufanya tayari. Huyu mwanamke anatoa machozi. Unawezaje kufanikiwa biashara zako? Nyuma kuna wanawake wangapi? Ufikiri kuna mwanamke wa kupita tu? Hizi ni haki, hizi zimehifadhiwa hizi, na hizi tupu utabandikwa nazo siku ya Kiyama, na zitakulilia siku ya Kiyama, na hizi zitakudhalilisha siku ya Kiyama. Mwanamke Allah ndo katangaza hasa, sio serikali imetangaza. Allah anasema waashiruhunna bilma'ruf. Hawa wanawake haijalishi umemuoa hujamuoa, ishi naye kwa wema. Nabii Allah Musa anatoka zake Masri anaenda Madian, akaona watu wanachota maji, hakuona watu, kaona minhum ra'ataini tadhudani faqala wama khatbukuma. Akaona mabinti wawili wamekaa pale, aliwakimbilia haraka haraka kwa sababu anajua thamani ya mwanamke.
Akaambia, vipi jamani, mmekwama wapi? Basi leteni vyombo vyenu nikuchoteni maji. Ana yake mazito, hajala, ana tabu Nabii Musa. Siku karibia 8 katembea kwa mguu, kisha akawapa zile ndoo, akaja kupumzika sehemu akiomba dua, rabbi lima anzalta ilayya min khairin fakir, nimechoka, sina kitu, sina mbele, sina nyuma. Yani amechoka, lakini alithubutu kuwakimbilia watoto wa kike apate kuwasaidia, apate kuwasaidia. Wanawake hutunzwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa mtoto wake wa kike akija kwake mpaka anasimama anamfungulia yeye mlango kisha anambusu. Mtume alikuwa akiwa please wanawake, alikuwa akiwapenda wanawake, alikuwa anapenda kuoa wanawake na akiishi nao kwa wema, kwa ihsan. Hatujamuona Mtume kupasua pasua wanawake, kuwapiga piga wanawake, na hawa wanawake wana fadhila nyingi Mwenyezi Mungu ametuletea tupate angalau kupoa, kustareka na wao, nao wanafanya ihsani nyingi, wanatupikia, wanatufulia, wanatuenzi. Lakini leo we mke wako ni mtumwa, ni mfanyakazi, ndo mtu wa maneno unayoyataka. Mwanamke anatoa machozi. Kuna mwanamke mwingine analia, ni mke wako wa ndoa, humpi matunzo vizuri, humtunzi kabisa. Mfano halisi, mtizame mkeo toka umemuoa mpaka sasa hivi, alivyotoka kwao lilikuwa toto hasa, sasa hivi kachakaa, kawa mweusi, hapendezi. Ndio maisha, maisha si unatafuta wewe. Humtunzi mtoto wa watu, mwaka mzima kanda mbili huna simu, hana nguo, hana hata kukiwa na sherehe hana cha kuvaa, hajulikani kafa yupo hai. Wako mabinti wengi kabla ya kuolewa walikuwa wanapendeza, wanang'ara, sasa hivi kawatizame, wamekauka. Hii ni masuhulia. Kiprotoko, mke wa mtu anakuwa mzuri kuliko yule ambaye hajaolewa. Tunataka dada yetu akija ameremete, sio akauke, si awe mbaya. Tunataka mwanamke akija kwako anenepe, awande, ajiachie, yupo kwa mume wake sasa, apate mafuta mazuri mwanamke, sio ngozi kama ya chura. Unafanya dhulma juu yake, unafanya makosa juu yake mwanamke. Mwanamke ulivyomuona sasa hivi kuna utofauti. Zamani akifunga kanga huku, sasa hivi anaikunja mara mbili jinsi alivyokonda. Ukiulizwa shauri ya kunyonyesha, kunyonyesha kitu gani? Angalia sheria inakuambia japo akinyonyesha pia umlipe. Akinyonyesha umlipe. Shughuli anayopitia ya kukuzalia wewe ilikuwa nayo, angalau mtunze basi mke wako. Pole, ndio ushajifungua, ndio utu ukubwa mama, lakini nitakuletea seti ya dhahabu. Ujihisi hasa hujapoteza, hujateseka kuzaa, ama kuzaa na mimi ndo mwanaume. Muoneshe maanawia mwanamke, kwa sababu kuna upande wa pili, kama atalia kwa furaha, we unaongezewa chumo lako ndugu yangu. Kuna chozi la familia, mke na watoto wake wanalia, lakini kilio chao ni furaha. Wanakulilia, wanamlilia baba yao, wanamtamani baba yao. Akirudi pale nyumbani, mtoto vipi? Babako kakuletea nguo nzuri, babako kakuletea viatu, babako kaniletea nguo na furahi, kanipa dhahabu zangu. Basi mpaka watoto wanafurahi, anafurahi. Wewe baba lazima ubarikiwe. Lakini mkavu, watoto wanakula mboga bila mafuta, na si kwamba huna, lakini baya zaidi mkali wewe, ukiingia hawana amani, matusi matusi, mama makofi, watoto wale utafikiri si watoto wako. Utaweza kulea yatima wewe? Huwezi ukamlea yatima. Waashiruhunna bilma'rufi, hao watoto wa kike kaeni nao kwa wema. Angaa huna kitu, lakini nguvu za kumfurahisha moyo wake unazo. Mchekeshe, mchekeshe, mfurahishe, mpigie pigie story, mtoe toe kidogo, mzubaishe mzubaishe, punguza ukali. Ile ni amana umepewa. Alafu watu wengi wakioa wanawake huona kama wamewanunua. Mtu hauzwi. Wale wakwe kukupa mtoto wao ni ihsani kubwa, na wewe rudisha ihsan.
Aljaza min jinsi al-amal. Wakwe huwapigii simu, wakwe huwasalimii, huwasaidii chochote. Kama ndo umenunua, ndo una haki wewe zaidi. Sasa sawa, una haki, mbona hata binti mwenyewe unamuua alivyokauka namna kama hii, kakondeana kama hii, hata mafuta. Lakini baya zaidi, unahonga Sheikh. Mtu hawara ushawahi kumpa pesa ambayo hujawahi kumpa mke wako cash. Mke wako yeye anaambulia buku 2, 3,000, 4,000, lakini ushawahi kumpa hawara milioni, milioni unusu, mpaka mwenyewe unajishangaa unatoaje? Lakini we ni bakhili kwa mkeo. Na ukishatoa ile 2,000 ya chakula, wallahi unaona umefanya jambo kubwa. Nataka nikuambieni kitu kimoja. Kumlisha mke ni jambo la haki, ni jambo la wajibu, wala si jambo kwamba sijui si lazima, ni jambo la lazima, ni haki yake. Lakini mwanamke analia hasa kwa sababu ya matumizi. Kuna baadhi ya wanawake mpaka wanadai talaka kwa sababu ya mume alivyokuwa bakhili, hamtunzi, hampi. Na washashuhudia wanawake akimwona mume wake anaona kajaza pesa sehemu chini ya godoro, kazificha. Akasema na sheria inaniambia angalau niibe kitakachotosha kupika, akijua atakavyompiga kumkunguta nusu amuue. Na siku akiogopa tu, nimeona kwenye kabati kuna pesa, kuna pesa kwenye kabati. Anaambia hizi za ujenzi zina mambo, hela za watu. Anazo pesa lakini hahudumii familia yake. Sasa mabwana, wanawake wameshalia sana na tunawapitisha madhila mengi. Mtizame msichana mmoja maskini we, nyumbani kwake kuna kabati na lile kabati lake lina milango miwili. Kabati la kwanza la mume wake, kabati la pili la kwake. Lile kabati la mumewe, hata akilala usiku anaficha funguo kwenye suruali, anamfichia funguo. Siku tu Mwenyezi Mungu kamzuzua, akaisahau ile funguo. Ile funguo alivyoiona mwanamke, naye akauliza, kwa nini mume wangu anaficha funguo? Akafungua lile kabati la mumewe, kufungua akakuta kopo ndani. Lile kopo kulifungua akaona kuna madonge ndani. Hivi vidonge vya nini? Ana rafiki yake ni nesi, akampigia picha vidonge kama vile, akamtumia, akamwambia nimekuta hivi vidonge ndani, ni vya nini hivi vidonge? Akamwambia umevitoa wapi? Ambia wewe naambie tu, kumtoa wasiwasi ili amtajie, ambia ni rafiki yangu mmoja anahitaji dawa kama hizi, wewe unazo? Akamwambia ndio, hizi dawa za HIV. Ambia dawa za ukimwi, na zimetumika zile dawa. Yule mwanamke akatoka mbio akaenda mpaka Saidalia. Alipofika kliniki akapima afya yake, akajikuta na maambukizi ya ukimwi. La haula wala quwata. Akarudi ndani akasali rakaa mbili, akalia. Alilia siku nzima, kamlilia Mwenyezi Mungu, akamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukimwi mimi alitakhayari sana. Alafu ni msichana mdogo wastani, maskini, hata watoto watano hana. Akasikitika, akamchukua mtoto wake mdogo akaenda kumpima, akakuta na maambukizi ya ukimwi mtoto wake. Akazidi kumshukuru Allah. Usiku mume wake karudi, akampa chakula, anamtizama kitandani, akawa analia tu mpaka siku mbili usiku. Mume kagundua, wewe mbona unalia? Usijilizelize, nitakuwasha makofi saa hizi wewe. Yale yale.
Takupiga mimi, unalilia lilia nini? Sema kama kuna jambo. Akamwambia, mme wangu, hizi dawa ni za nani? Kashtuka, umezipata wapi hizi dawa? Umezitoa wapi? Kabatini kwako. We dawa unajua ni za nini? Ambia dawa za ukimwi, na nimepima umeniambukiza ukimwi. Nimetoka kwetu sahiha aljismi, nimefuata ndoa na mapenzi, sijafuata kwako kuna maajabu, kuna makubwa, labda una miguu mitatu. Hapana, sikufuata kwako, pengine mimi sijawahi kukaa kwenye nyumba kama hii, hata kwetu nyumba zipo, chakula kipo. Nimekuja kuyatafuta mapenzi, nikutii, nifike na wewe kwa Allah salama. Nashangaa mwenzangu umekuja kunitia maradhi, na ukijua we ni mtu mbaya, basi angalau ungeniambia na mimi basi nikaanza kufanya matibabu. Unaniacha ili nife ghafla tena na mtoto mdogo kama huyu mwenzetu ushaanza kutumia dawa. Hebu kulikoni, nieleze. Basi bwana, sio nisamee mke wangu, yaishe bwana. Niliteleza sasa, nikaona kikwambia itakuwaje ufikiri. Kwa hiyo umeniletea maradhi. Na siku aliopata maradhi alijua, alipima, akamtumia mwenzie, akasema pengine hutopata, lakini mbona naishi mimi mwenyewe niko vizuri tu. Ambia mimi kila siku kichwa kinaniuma, kumbe ushantia maradhi. Basi mke wangu yaishe, binadamu kukosea, kosa si kosa, kosa kurudia kosa. Basi tulee mtoto wetu, nitakupenda. Ambia nilivyokuwa mzima hujanipenda, sasa hivi nitakuwa mgonjwa, naomba tu uniache, na insha Allah nitasimama na wewe kwa Allah, nitalia na wewe kwa Allah. Huyu mwanamke mpaka leo ana mwaka wa 7, hamu zake za mwilini anajizuia, hapati mtu wa kumuoa, ameathirika na ukimwi. Mpaka naambia ustadhi, basi kama atapatikana mwathirika mwenzangu basi nipe, basi rudi kwa yule. Ambia ila qiyama, siwezi kurudi kwa yeye, kanifanyia ubaya mkubwa mwanaume yule, kanifanyia ubaya mkubwa. Mamangu alivyosikia hizi habari alizimia, nyumba nzima tunalia, dada analia, mama analia, bibi analia, machozi yote unaliwa we baba we, yote haya lawama zote hizi, chozi la mwanamke litakugharimu. Hujatulia, ulimuolea nini kama una mbio zako? Kama hujamaliza penda penda, kwani ulimuoa huyu mtoto uanze kumfanyia vitu kama hivi? Na unasali, sijui unasali nini, sijui utamjibu nini Allah. Allah kishatangaza bil ma'ruf, wanawake kaeni nao kwa wema jamanini, msiwadhulumu wanawake jamanini, msiwatese wanawake jamanini, nyie ndo wanaume wa kuwapigania. Leo tunashangaa eti nchi zisizokuwa za Kiislamu ndo zinatoa thamani na haki za watoto na haki za wanaume. Nchi zetu sisi huku tunachukua sheria mkononi, tunawanyanyasa wanawake, tunawanyanyasa watoto, tunaishi nao kwa ukatili mkubwa, tunawadhulumu. Leo ukimuuliza mtu ambaye hakumpiga tena kipigo kibaya mke wake cha hasira, sio cha kufunza wala si cha kukanya, nani hakupiga mke wake ni ndoto. Hapo hapo nani hakusaliti mke wake ni ndoto. Umepiga sana, umesaliti sana, na unavyompiga unachokiokota mbele unamaliza tu, unamaliza. Na kila mwanamke ana historia ya kupigwa sana, ya kupasuliwa sana, mpaka hata mwanamke mwingine kashapata kilema, kashapata kilema. Kupitiliza huku ni sehemu ya makosa. Turudi nyuma, tuwatake radhi, tuwatake radhi. Sisi ndo wa kuwanyosha anyosha, si kwamba hawana maudhiko, lakini mwanaume na lile joto la mwanamke ni tofauti. Mwanaume anachelewa kukasirika, hasa anayejielewa. Huwezi kushindana na mwanamke. Na mara nyingine mwanamke unashindana naye kwa sababu anakuonea wivu tu, si anakupenda. Unashindana na mkeo, unamtia makofi kwa sababu amefanya wivu. Umeingia usiku, anakuuliza mme wangu umetoka wapi saa hizi? Unaambia usinifuatilie fuatilie sana mimi. Unazidi sasa, unaniona. Hilo ni tatizo. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hali kama hiyo ilimpata Saida Aisha, nizamu yake Saida Safia, akaleta chakula, akaleta matunda, Alivyokuja akaipasua ile sahani akaonesha vituko mama Aisha. Mtume aliwaambia masahaba, uwivu wa mama yenu jamani. Mtume alitulia, hakufanya papara, hakumwadabisha, alimpa udhuru. Asema mke wangu Aisha ananipenda, roho yake imepata wivu, ni haki yake. Lakini we mkeo akijenga wivu unamshambulia, ndo mapenzi yenyewe. Yani we ni fungu la kukosa. Mwanamke asiokuonea wivu hakupendi, basi muelewe basi. Huwezi kuelewa, ingia kwenye somo kwanza la ndoa ujue vitu kama hivi. We mtu anakuonesha kukupenda, anataka uwe wake peke yake, unampiga. Ndo malipo ya upendo wangu. Tuchukulie upande wako, unampenda mwanamke alafu anakushtaki kwa sababu unampenda, hata kuumiza. Kofi la kupigwa kwa sababu ya mapenzi linauma sana. Ugomvi nini? Na ndo kesi nyingi hizi. Mume wangu jana karudi saa 6 hapa usiku. Kwa hiyo alivyorudi tu mimi nikakataa kulala kitandani, nikakataa kupika, nikakataa kumsalimia. Na yeye akachukua hatua akanipiga usiku mzima. Wewe tayari umekosa. Ule ni muda wake, upo kwenye kazi, hembu shuka chini mbembeleze. Allah yupo jamanini. Hawa watakiwa walelewe kama mayai. Yaani kupitia ndoa yako unaenda motoni hivi hivi, lazima tukunusuru. Moto wa Mungu mkali, utakuwa sakarati mauti, unaona XX namna. Kwa sababu mwanamke wallahi wazazi wake wamekupa tu kwa sababu mshapendana, lakini wanakuona kabisa wewe una future yote kwake, umsaidii chochote, umechoka. Wamethamini tendo la ndoa na wanajua unachokwenda kumfanya mtoto wao. Hawasemi tu ni kibinti kidogo, unaenda kukifaidi usichana wake, unaenda kufaidi machuchu yake yanaenda kulala, unaenda kufanya starehe zako, unaenda kumzalisha kama kuku, anaenda kuchakaa, na ujiongezi kwenye huduma, kwenye service. Sasa ushampata, ushamfaidi kuliko anavyokufaidi wewe, lakini bado vile vile unampiga. Akidai kupenda bado unamshambulia, humpi wazni mpaka kwao. Vile unavyompiga wanaumia sana. Asikufiche mtu, embu zaa, usizae uwe na dada yako tu, umsikie mtu kampiga dada yako, angalia roho inavyopata unyonge. Sasa wewe unampiga mtoto wa mtu na mzazi wake anakuuliza, vipi ndugu yangu, sikia ulimpiga. Nampiga sana, hana adabu mtoto wako, hana heshima, lazima nimpige. Yani unaona kama ni haki kupiga ndugu yangu. Huyu mzazi ana busara. Mzazi mwingine anakuweka makofi na anamchukua binti yake. Kwani nimekupa ngoma? Ufikiri tumemshindwa? Hajashindikana. Pengine ndio mtoto wao kipenzi, una fadhila. Mwanaume we mkono mkono, pigana na wanaume wenzio kama unaweza basi. Mbona unaogopa? We binti kavilia jicho, la ilaha illallah, jicho eti kachelewesha futari umempiga. Hata kama amekusaliti, kuna upigaji sio kiasi hicho. We sababu ndogo unataka kumng'oa meno. Wako mabinti meno hawana, kapigwa na mwanaume, eti mwanaume wa shoka. We dhalili. Mwanaume mwenye pawa hashindani na kuwapiga wanawake. Kuna njia nyingi sana za kuweka sawa wanawake. Uzungumzaji unatosha tu. Jipange, ongea vizuri mpaka darasa inamuingia. Hakuna mwanamke kiburi mbele ya mwanaume anayejielewa. Na nikwambie sasa, ukimpiga ndo anavyozidi kwa sugu na asikii, anazoea kipigo. Angalia mkeo alikuwa mzuri kabla hujampiga, na sasa hivi baada ya kumpiga kwanza kuna kachuki fulani. Unajua mkeo kile kitendo cha kuvua nguo pamoja naye hajioni mdogo tena, anaona mtu mkubwa mwenzio. Tuchukulie katika jamii, hapa msikitini tupo, afu kukamka kaugomvi, mzee fulani akakutia kofi mzee mwenzio, hata watu wayapooze ili ulisahau mpaka unaingia kaburini na utompenda. Kuna kaupendo katashuka, kila ukimuona unatamani kama urudishe ule ugomvi. Alinitiaje kofi huyu kwa mfano, huyu mzee huyu, hapana, lina kuuma. Kwenye daladala umepita sehemu ukapigwa kofi, Ili kofi litakushughulisha. Anapiga kofi kwa dharau sana, aliondoki. Sasa mkeo naye asikufiche mtu, eti umpige kofi ndo kafurahi. Anaona hasa huyu kawezaje? We si babake ati ujue, we si mzazi wake. Anaweza akakubali kupigwa kofi na kaka yake, si wewe. Wewe una ukubwa gani kwake? Usiku unalala kama mtoto, unachojua nguo zote bila kuambiwa, bado una utu uzima gani? Hata uwe mzee wa miaka 80 ndio mshalingana. Nyie ni sawia, ni mwili mmoja, hakuna mkubwa. Unamwambia mke wako, wewe kitoto una akili, mimi mtu mzima. Mtu mzima unavua nguo mbele yangu bwana? Mimi mtu mzima mwenzio bwana. Utakuwa mtu mzima kwa watoto wako, sio kwangu. Basi niheshimu, kwa sababu aibu zako nazo, nyeti zako nazo, niheshimu. Kuna kitu nisichokijua. Sasa ni mazungumzo ya kidiplomasia. Isome Qur'ani. Mwanamke akiwa na ashiza, mwanamke akiwa hivi, kuna vipengele kama vyote. Cha mwanzo amekuwa sugu, hasikii. Fa'idhuhun. Allah anakuambia kaa, ongea naye. Mke kakosea, sio mdomo wako wewe fimbo. Kaa, mpe nasaha, mwelekeze maisha, ongea, mpange mpaka aelewe, sema naye, na si kusema kwa matusi. Mwanamke kama wanafunzi wakiwa darasani, ukipita pale kwenye blackboard, anza kutukana darasa lile kama watakuelewa. Sasa wataona mwalimu kapagawa, toa povu kweli kweli. Lakini watoto mmeona eh? Haya, nakuja mfano wa pili. Tuko pamoja au? Basi na mkeo mwambie hivyo hivyo. Mke wangu nakupenda, unakumbuka nilikuoa, angalia mapenzi yetu yalipoanza, na kama nakuonea niambie. Mke, hapo sasa umezidi, hapo mwenyewe si ulifanya hivi. Na sawa, nakubali hapa nimeingia makosani, lakini na wewe ili mpe mawaidha. Qur'ani haijasema chukua hatua, kwanza mpe maneno ya sawia. Jambo la pili, umesema sana, kuna hatua inayokuja, wahjuruhunna fil madaji. Nuna kidogo, mahame kidogo katika kitanda, anapika chakula, umpe hela ya chakula, lakini njoo ule mbia, nimeona njaa imeniuma huko kazini, nimekula. He, hasa ndo usiniambie. Nitakula hata kesho, hata kesho nitakula. Asubuhi, asubuhi mimi siku hizi kula nashindwa, nitakula huko kazini. We naona mbona kama hutaki chakula changu? Haya, baadaye tena baba fulani, leo utakula. Leo utasikia, kwani hasa nimekufanyaje mume wangu? Mimi nikipika au chakula changu kibaya? Si kibaya, vitendo vyako ndo vibaya, unankera. Sasa riziki unaleta mwenyewe afu usile ba fulani, kweli ni vizuri? Basi nitajirekebisha mume wangu, mbona yanaisha? Hilo halijakoma, usichukue maamuzi, si ana wazazi wake. Hakama min ahliha, nenda kashtaki sasa. Kama umeshindwa kunisikia mimi, hebu wasikilize wazazi wako, babako na mamako. Twende kwa mzee aliotuozesha, pengine ukamsikiliza, make mimi hatuelewani. Sasa hatua zote hizi hujafuatia, wazee wapo, we judo tu, una matatizo. Wallahi una matatizo. Inshallah tupateni kwanza adhana, then tuendelee. Kwa Kiislamu, nenda kashtaki kwa wazee, waeleze kasoro za binti yao, matatizo yao. Na mwanamke hasa unampiga wapi mwanamke? Utakuja kupata kesi. Zamani nilivyokuwa mdogo, sijui kama ni habari nyepesi nyepesi, siwezi jua, lakini nilisoma gazeti likawa linasema afungwa jela kwa kumfumania mkewe na akamkata mkewe sehemu zake za siri. Hii hatari hii. Umemuumba wewe mpaka umkate. Mungu ndo watu wake, mwachie watu wake, mrudishe kwao. Kwa hiyo ukishashtaki kwa wazee akarudi nyumbani bado ni kunguru hafugiki, kuna ruhusa wadhribuhunna.
Sasa wanawake wapigwe, lakini pigo ambalo si la kuumiza. Usimpige kiuadui, yaani kuonesha ile tofauti, mimi ni mwanaume, mshika ukamsukuma kidogo hivi, wewe nitakuumiza wewe. Na mtu ambaye apigwi pigwi, basi ile kumtingisha tu litamta, ndio utaka unipige, nitakupiga kweli mimi ujue, ufikiri nitakuumiza, nitakuonesha. Basi utamkuta huyo katoka mbio, ndio eti ataka nipige. Basi na wazee nao kakupiga, nimekimbia naona kafunga mlango. Basi wazee nao wana kazi ya utapigwa ndio utulie hivyo. Basi unabakia na ile hope, utapigwa, utapigwa, utapigwa. Imekuwa sasa too much, ndo angalau kuna mlengo wa at-talaqun, utamtaliki talaka moja tu, pe talaka moja. Na ukishampa ile talaka moja, hata kuacha kwenye, unajua kuna talaka za bid'a na kuna talaka za sunna bwana. Msifanye talaka za bid'a. Talaka za bid'a ni ile eti umeona vipi mambo hayo bwana, eti watu wameshindana usiku, shika talaka, chukua chako kilichokuwa chako, changu niachie, nenda kwenu. Wewe umeona wapi talaka hizo bwana? Unakhilifu dini kwa hasira. Uhasira sana ni ushetani bwana, please. Sheria ya talaka, mpe talaka yake moja, talaka za sunna hizi. Alafu ile ile talaka ni warning, ni onyo, sio kumwacha. Japo hata talaka moja inaacha mke. Bwana unanisumbua sana mke wangu, nakupenda, lakini kwa hapa tulipofikia, hemshika kwanza hii talaka. Ndio umeniacha? Atalia, ndio bafulani nisamee, ushanikera nafsi yangu, hapana, niache, niache. Lakini unakula naye, unalala naye, mnaoga pamoja. Na nyie wazazi, asiwe binti eti amefukuzwa usiku unampokea, huyu bado ni mke wa mtu. Mwambie hapa nitakupokea, ida imeisha. Hekima ya talaka moja, baadaye watakuja hasira zitashuka, wataelewana, ndoa itaendelea. Lakini akija kwao, mwanamke hajifunzi, ndo anazidi kutiwa usugu. Sikakutoa mwenyewe na usirudi. Eti eda anakula kwao, hapo hapo kuna wasela wanaanza kumchumbia. Baadaye mtu hasira zimeshuka, anamtaka mkewe, na mke asema si uliniacha, sirudi na sitaki, na kurudia kwa nguvu, hata ufanye nini sikutaki. Kumbe kashaanza kuchumbiwa huku mtaani. Ndio bidaa zenyewe hizo. Lakini wapike wapakue pamoja, kama kweli wewe unaacha. Tuone miezi mitatu mizima ukae na mwanamke ndani ya nyumba hujamgusa, subutu. Ndio maana tunashauriwa hata watu wakiwa wamegombana ndani ya ndoa, kama mwanamume atataka tendo la ndoa, tendo adhimu, mwanamke asimnyime mkewe mumewe, kwa sababu ayatu hamra, hadithi inasema mwanamke yeyote daatuhu, ameitwa na mume wake alafu akagoma, uridu kilifirashi, njoo, siji ulivyoniudhi, staki. Kama ni usiku, laanatuhu almalaika hatta yusbiha, atalaaniwa na malaika mpaka kuna kucha, na kama ni mchana atalaaniwa mpaka kuna kuchwa. Mwanamke mmoja anamwambia mumewe, wamegombana, mume wake akamwambia njoo basi, au ndo ushanuna? Akamwambia sikiliza bwana, kununa nimenuna, lakini toka natoka kwetu, kwa sababu wazazi wangu wamekulia kidini, wamenilea kiimani, wakasema hata kama umenichinja, midamu unataka tendo hili, hii ni haki yako, nisikunyime. Stareheka na mimi unavyotaka, haki yako hii, usinune kote, kwa sababu saa nyingine ili tendo linakuwa rahma, likaondosha kisirani. Mwanaume anaweza kweli ulimkera, ulimuudhi, mmepishana, Nyumba imenuna. Akamwambia sogea mke wangu. Ukakuta lile jambo akalifanya, mara nafsi yake ikafunguka, basi mama fulani, mama Muhammad, tuyamalize bwana, mimi nakuhitaji mke wangu, lakini we sasa ni we mwenyewe nashangaa umekuja unanifokea mbele za watu, unataka kunipiga mbele za watoto, mimi sijajisikia vizuri, lakini hata mimi mume wangu nakupenda, yashaisha. Lakini mwanamke ndo keshatibuliwa naye, amenuna, mwanaume anamtaka, staki, niachie, wewe si unihitaji. Unaanza ugomvi mwingine. Sasa niende wapi? Uende wapi nini? Si upo kwangu? Hili pia ni tatizo. Kwa hiyo tusifanye talaka za bid'a. Tumefika mbali, apewe talaka moja, tena ni kwa baadaye sana, kwa sababu pia jambo la talaka Allah halipendi, linaudhi, linachukiza. Basi akipata talaka yake ile, akae mle mle, wastahamiliane thalathatu quru, mpaka zipite vyuo hedhi tatu. Mara zile hedhi wakashindwa kustahamiliana, wakaanza kusogeleana mambo ya mke na mume, basi ndoa itakuwa bado inaendelea, itakuwa inaendelea ndoa. Baadaye wakishindwana tena siku za mbeleni, basi watoe tena talaka. Ndio maana kuna baadhi wanasema ukimwambia mke wako qad batatuki thalathan, nishakupiga talaka tatu, wasema ndo zishapita. Lakini wengine wanasema talaqu marratan. Wengine wanasema ukimwambia mke wako nimekupiga talaka tatu, wanachukulia hiyo moja, wanasema hizo hasira. Saa nyingine kweli ni hasira, anga is rules. Siku mbili tatu unamtaka tena mke wako, hakuna njia. Mimi namtaka mke wangu, si ushamwacha talaka 10 kabisa. Sasa mimi namtaka na mnatakana, mwisho mnaanza kuziniana. Na ishatokea sana watu wengi, mwanamke alidai talaka kwa nguvu mpaka kampeleka mwenzie kotini, mahakamani. Hasa mambo haya Kenya yanatokea kwa sababu kule kadhi ipo sana. Au mwanaume tempa na kuandikia talaka tatu, kisa kidogo tu, kacheleweshea hajapokea simu yangu. Mimi nishakwambia hiyo simu vaa shingoni, mimi nakupigia masaa 5 bwana. We vipi bwana, umeniharibia kazi, pokea simu. Sasa kakataa kupokea simu, kamuonya tena. Wanawake kama watoto, umeandika zote tatu. Kuna watu baada ya zile talaka tatu kama ndo anaamka asubuhi, du, kumbe mke mwenyewe huyu bwana ana vitoto vidogo, du, kumbe huyu ndo mwanamke wa ndoto zangu, du. Sasa mwisho yeye hawezi kwenda kumpata mtu mwingine na wewe huwezi kwenda kuoa mwingine, alafu mna watoto, mwisho mnaishi unamwambia mtalaka wako. Ndugu yangu, sasa kwa haya tuliyoyafanya tumeyatimba na mmeyatimba kweli. Tulee watoto, wewe lala chumba chako na mimi cha kwangu, mmetengana vyumba ndani ya nyumba moja. Waongo, mnaziniana usiku, mnaziniana usiku. Watoto wakienda shule, eti watu ni watalaka kabisa, na sheria haitaki, wameshatalikiana, wanapishana, wanapigana mabega, mafulani umeamka salama. Na ukiona akisalimiwa na mtu unakuwa na wivu, na si mke wako. Hakuna sheria ya kuwekana kinyumba namna hii. Mwanamke ma hiya mutallaqa ma hiya mutazawija, mwache awe na maisha mengine. Talaka za bidaa hizo lazima uache kwa stage, na iwe hatua ya mwisho sana mpaka unaacha, sio kosa dogo. Na kinachosababisha kuacha, kwanza tukome wanaume kwa wanawake, fimbo na lugha inayotembea ndani ya majumba, talaka, nitakuacha, nitakuacha, kitu kimoja, nitakuacha kweli mimi, na nipe talaka yangu. Hichi kilima cha talaka jamani, tahtazu arshu rahman, kinatingisha jengo la Mwenyezi Mungu. Msijataje taje talaka, haya mambo myalani. Na nikwambie, ukimtajia mtu talaka unampa tension. Mwanamke mmoja anamwambia mume wake, mume wangu mimi nakupenda, lakini mimi sina amani, naona siku yote utakuja kuniacha, maana hata nikivunja kikombe tu nitakuacha. Yule naye asema, Mimi siwezi kukuacha, na kuambia tu ili utishike, ili uzidi kwa hapo. Sasa sio kutishika huko. Hata wewe ukiwa na mwanamke kitu kidogo tu anakudai talaka, kitu kidogo tu anakudai talaka. Kuna wanawake wanaitwa mukhtali'atun, kazi yao kujiengua engua kwa mume, niache, utaniacha nakwambia, na hataki kuachwa hivyo. Wakati naishi hii Kiwalani, kuna binti moja ya Kisomali, la haula, wanawake nao, mwanamke huyu anamletea mume matatizo, anamkunja. Mwanamume alikuwa Mswahili tu, mimi nimekubali kuolewa naye Mswahili, nipe talaka yangu. Asubuhi asubuhi anakuja kwangu, Sheikh mwambie andike, aniandikie talaka. Yule bwana akasema, Sheikh, nishachoka, kila siku naambiwa mimi sina hadhi, si saizi yake, nimemwandikia zote. Baada ya kuandikiwa yule mwanamke eti ataka kunywa sumu. Sumu ya nini? Mimi sitaki aniache, wallahi aniache. Kalia mpaka sasa hivi hataki kuolewa, mtaka yule yule. Sasa unachokidai unakiamini? Hamkiamini, msikitumie, msikitumie. Msiombe ombe talaka, msitishie tishie talaka. Maneno ni dua, maneno ni dua. Nitakupa siri. Nilikuwa na mke mmoja, hii tabia alikuwa haijui kama ni ya hatari. Siku moja akasema neno kama hiyo, inshallah. Nikamwambia usithu japo neno likafanywa dua. Kwa hiyo utasema sema, mara litakuja kupita kweli, utajikuta umeachika. Alhamdulillah, sikumpa hata talaka moja mpaka sasa, lakini kaliacha lile neno. Jinsi mimi nilivyokuwa linaniathiri na wanaume wengi. Mimi najikubali bwana, mimi si mnyonge. Kwa nini huyu wife ananidaidai talaka? Hadai userious, lakini ni njia mbaya. Mwisho unamwacha, anaanza kuteseka. Maanake ukipiga mahesabu, huyu ana akili sawa sawa, vitoto vyote imemzalisha huyu, anang'ang'ania talaka, anawenda azimu huyu. Unafikiria mambo upate majibu, au kuna mpango mwingine, au shinikizo la wazazi. Kitu kidogo tu umechelewa kumtoa auti, nilikwambia uniache, we uniwezi mimi. Mwisho kabisa unasema nishachoka, sina amani. Hiyo hapo anaanza kulia. Na we baba pia achana nayo masa, tumia njia nyingine, isiwe nitakuacha. Yaani unajiona kwamba yeye hawezi kuishi bila we. Embu kumbuka kabla hujamuoa alikuwa anaishi wapi. Mara nyingine umemkuta na kazi zake za maana, kazi yake kwa sababu ya ndoa. Umemkuta ni mrembo, kila wiki saluni. Sasa hivi yupo kwako hata mwezi mzima haendi saluni, na kidogo tu unamtishia talaka. Una maajabu gani? Nini hasa tuogope kwako? Umefadhiliwa kupewa mke. Mtizame Nabii Musa, uridu an unkihaka ihda ibnataini hatan an ta'jurani thamani haijaj. Si mchezo. Nabii Shuaibu anamwambia nabii mwenzie, mimi nitaka nikuozeshe binti yangu, lakini si kwa sababu eti wewe nabii wa Mungu lazima ufanye kibarua, uchunge wanyama wangu miaka 10 ndo nitakupa mke. Unaonaje hapo? Nabii Musa miaka 10 tena akamwambia fa in atmamta asharan fa min indik, nitakuona una busara kijana kama tufanye 10 kabisa. Mzee miaka 10 ambie afu nikupe jiko. Akachunga miaka 10. Falamma qadha ajala wasara ila ahlihi, miaka 10 kapata mke kaondoka zake. Sasa wewe umepewa toto la Kipemba kwa msaafu, bado huna shukurani, hela zenyewe huna. Umepewa mtoto wa Kizaramu kwa tasbihi, bado huna shukurani. Mwingine kapata Mwarabu kabisa, yeye misifa tu. Tumechanganya maji Sheikh. Yaani utakaulizwe tu nini? Mimi si ndo nimeoa mke wa kwanza Mwarabu, wa pili Muhindi, alhamdulillah tunapendana. Hata ukumbuki fadhila hao wazazi wake, mpaka anakuambia bwana Sheikh Uthman, hata maziwa ya wazee hamna. Yaani ndio ushamnunua jumla jumla. Hapana, msifanye hivyo. Kwa hiyo tumezungumza, lengo tuende usawa. Najua kuna wanaume wengine watakasirika, kwa sababu najua na saa kama hizi wale wazee wa TikTok watakatakata vipande zitatumwa. Hebu soma kwenye zile taaliqat, kwenye taaliki, kwenye comment, wengi wanawake watasoma.
Unaona wanaweka vijijimbo fulani hivi vinatia huzuni, kipande kinatupwa. Sasa ukitizama kwa comment utasikia nimeitizama nimelia, Mungu ampe la kumpa huyu, Mungu amlaani huyu. Ni kwamba wanapitia situation nzito. Mada yetu ya leo, chozi la mwanamke. Onyo letu la leo, usio miongoni mwa wenye kuwatoa machozi wanawake. Na la mwisho, mwenye kumdondosha mwanamke machozi, huyu ni muuaji. Kuna mtu mmoja alitunga kitabu Uingereza, akakipa jina juu, vipi unaweza kumuua mume wako kimya kimya. Basi mdada mmoja wa Kiingereza akakinunua, akawa anasoma zile point, anatafuta zile sehemu za kumuua mwanamke. Allah kashasema katika nambari 14 15, Taghabun inna min azwajikum wa auladikum, mpaka mwisho, wake zenu ni maadui. Kwamba mwanamke ukimtoa machozi, ukamliza sana, ukamfanyia vituko, anatahawal, anabadilika, anatoka daraja la kibinadamu anakuja daraja la mnyama. Na mwanamke anabadilika vibaya kweli kweli. Kuna mwanamke ilikuwa mume wake anampiga, mara leo anafumania message chafu, mara leo kanyimwa chakula, sasa mara leo kaenda huko kufumania. Huyu mwanamke akaona mtihani. Siku akaenda kwa Mmasai akanunua sime Sengerema, imeonyeshwa kwa TV Sengerema, nasema kwa sababu imeonyeshwa. Akamwambia Mmasai, nipe sime kali. Akamsubiri mumewe kalala. Alivyorudi mumewe akamkandakanda, umechoka bebi na nini, nani asomwamini mkewe? Huyu bwana akakoroma, akamkata sehemu zake za siri, ule mshikaki na mayai yake yote chap, akamkata akang'oa, kwamba aka nikimuondolea kaka starehe, sasa nitatulia, nitalea watoto wangu, haka ndo kanakoniliza. Akakamatwa na polisi mama yule, akasema niko tayari kwenda jela mida mnimemuondoshea kaka starehe. Sengerema kamuua mumewe. Sasa hao wake zetu unaweza ukamkuta anasali rakaa mbili anaomba dua, ukasema mashallah ananiombea dua za kheri, kumbe anakuapiza kwa Allah. Mungu mnyime, mfungie huyo, asifanikiwe huyo, maisha yanakatika. Na research kubwa ukiitizama, wanaume wengi wanakufa mapema kabla ya wanawake zao. Allah turehemu inshallah. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.